Thamani, damu ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, asiye na kunyanzi, yaani damu ya Yesu Kristo. Nataka nikwambie wewe ni wa thamani kuliko vitu vyote duniani. Nyingi. Je, huo nao ni mpango wa Mungu? Na kama sio, ulitoka wapi? Hivi ni vitu ambavyo tutaviangalia leo. Somo letu la leo linasema kupapasa papasa. Kupapasa papasa ndilo somo letu la leo, kupapasa papasa. Inamisha uso wako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, muda umefika mimi nikafe, lakini wewe Yesu ukapate kuonekana. Maana wewe ulisema unapoinuliwa juu ya nchi utawavuta watu wote kwako. Hivyo jioni ya leo kubali kutuvuta kwako, kubali kutuokoa, kubali kutuponya kwa jina la Yesu, amen. Sasa kupapasa papasa, moja kwa moja, hebu tuangalie kitu ambacho Mungu anakizungumza. Ni nini ulikuwa mpango wa Mungu kuumba mataifa ya dunia? Kwa nini Mungu aliumba mataifa akaruhusu yagawanywe kwenye mipaka? Tukasema hili linaitwa Tanzania, hili linaitwa Kenya, hili sijui linaitwa Ethiopia, hili linaitwa sijui Marekani. Kwa nini Mungu aliruhusu mataifa yagawanywe? Kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26 mpaka wa 27. Twende.
Naye alifanya kila taifa la mwanadamu kutoka katika mmoja,
Naye alifanya kila taifa la mwanadamu kutoka katika mmoja,
wakae juu ya uso wa nchi yote,
wakae juu ya uso wa nchi yote,
akiisha kuwekea nyakati alizoziamuru tangu juu ya uso wa nchi yote.
akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu lini?
Tangu, anasema tangu juu ya uso wa nchi yote.
Hapana, hujasoma ukweli.
Narudia tena, narudia tena. Naye alifanya kila taifa la mwanadamu kutoka katika mmoja,
Naye alifanya kila taifa la mwanadamu kutoka katika mmoja,
wakae juu ya uso wa nchi yote,
wakae juu ya uso wa nchi yote,
akiisha kuwawekea nyakati
akiisha kuwawekea nyakati
alizoamuru tangu zamani
alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao,
na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu,
ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu.
ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hawawi mbali na kila mmoja wetu, kwa maana ndani yake yeye tunaishi.
Inatosha. Sikia, Biblia inasema Mungu aliumba mataifa ya dunia, akaumba mataifa ya dunia kutoka kwa mmoja. Mmoja nani huyo? Kutoka kwa Adamu. Akaumba mataifa ya dunia ili watu wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, japokuwa huyu Mungu hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa hiyo Mungu akaruhusu watu wamtafute ijapokuwa ni kwa kupapasa papasa. Sasa nisikilize jioni ya leo, lakini kiukweli Mungu anaishangaa sana dunia ya leo. Tena anakushangaa rafiki yangu, tena ananishangaa na kukushangaa. Anakushangaa kwa nini? Anasema ya kwamba kimsingi watu ambao wanapapasa ni lazima kuwe na sababu kubwa mbili. Moja ni giza, huoni unapo kwenda, si ndio? Sasa unafanyaje? Unapapasa. Jambo la pili, ili upapase, basi wewe ni kipofu, kwa hiyo huoni, kwa hiyo unapapasa. Sasa Mungu anashangaa ya kwamba wanadamu wanaendelea kupapasa, wanapapasa, na nitakuonyesha leo wako watu ambao wataendelea kupapasa.
Atawakuta wanapapasa na watapotea. Nitakuonyesha. Unajua kwa nini Mungu anashangaa? Ayubu sura ya 5 mstari wa 14, msomaji wangu. Ayubu 5:14 anasemaje?
Wao hupatwa na giza wakati wa mchana,
Wao wanapatwa na giza wakati wa mchana,
Kupapasa mchana vile vile kama usiku
wanapapasa mchana vile vile kama wakati gani?
wa usiku.
Wa usiku. Yaani kwa lugha nyingine ni nini? Unajua kwa nini Mungu anasema wanadamu wanapatwa na giza wakati wa mchana? Jana nilikuambia ya kwamba Yesu Kristo yeye ni nuru, Yesu Kristo yeye ni jua la haki. Kumbe kwa habari ya wokovu, kimsingi wanadamu hawakupaswa kupapasa tena, kwa sababu Yesu anasema Yohana 8:12 ya kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye mimi hatokwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Sasa kama Yesu ameshakuja, ambaye ni nuru ya ulimwengu, ambaye ni nuru ya wokovu, kwa nini wanadamu wanaendelea kupapasa tena? Na leo nitakuonyesha matokeo ya kupapasa papasa huku kumeleta shida kubwa duniani. Nitakuonyesha kwa nini mwenye Mungu anatushangaa kwamba tunapapasa. Yohana wa kwanza 1:1 hadi 3. Twende tusikie Yohana anatuambiaje.
Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa papasa,
Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa papasa,
kwa habari ya neno la uzima.
kwa habari ya neno la uzima, na uzima huo umezilika au ulizilika.
Na uzima huo ulidhihirika,
Twende nasi tumeona, tena tunawashuhudia na kuwahubiria ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukazilika kwetu, lile tuliloliona na kulisikia tunawahubiri na ninyi pia.
nasi tumeona tena twashuhudia na kuwahubiria ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu, ndio tulioliona na kulisikia, twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi.
Ehe, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi.
Na ushirika wetu ni pamoja na Baba, pamoja na Mwana wake Yesu Kristo.
Uwe na ushirika wetu ni pamoja na Baba pamoja na mwana wake Yesu Kristo.
Na
Inatosha. Kwa hiyo Mungu anashangaa kwa nini wanadamu wanaendelea kuwa gizani, wakati kiukweli kwa habari ya wokovu kila kitu kimefunuliwa, kila kitu kiko wazi, kila kitu kiko wazi. Sasa nikusaidie, ni nini matokeo ya kupapasa papasa huko? Matokeo ya kupapasa papasa huko, unajua unapopapasa kama uelewe unachokipapasa ni giza, uoni kile kinacho, unajua nini kinatokea. Kisa kimoja kinasimulia, kitakusaidia. Kisa cha vipofu watatu, vipofu ambao walichukuliwa wakapelekwa mahali ambapo kulikuwa na tembo. Sasa walipopelekwa pale wakaachiliwa, wakaambiwa, jamani, hebu mumuguse huyo tembo na baadaye mtuambie tembo anafananaje. Wa kwanza alipokuwa anapapasa, yeye akashika sikio la tembo. Huyu mwingine naye alipopapasa akashika mkia wa tembo. Huyu mwingine naye alipopapasa akashika mkono wa tembo. Sasa baadaye yule aliyewapeleka akawauliza, jamani, mlipopapasa tembo yukoje? Mmoja akasema, kumbe tembo. Yule aliyeshika mkia akasema, kumbe tembo ni kama kajiti kadogodogo tu hivi, kajiti kajiti. Yule aliyeshika mkonga akasema, sio hivyo, tembo ni mlima mrefu. Huyu ambaye alishika sikio akasema, wewe umekosea, sio hivyo, tembo yuko kama ungo. 2:4, mstari wa 2 mpaka wa 4.
lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti,
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, na watajiepusha wasisikie yaliyo kweli
nao watajiepusha wasisikie iliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
na kuzigeukia hadithi za uongo.
Kwa hiyo Paulo akiongozwa na Roho Mtakatifu anasema utakuja wakati Nami nataka nikwambie wakati huo umefika ambapo watu watajitafutia walimu makundi makundi, walimu makundi makundi. Kwa nini? Kwa sababu wana masikio ya utafiti. Wana masikio ya utafiti, na nitakuonyesha siri leo. Wana masikio ya kitu gani? Wana masikio ya kitu gani? Yaani leo hii ukianzisha tuko kanisa hapa ukasema tu kwa jina la Yesu pokea, watu wakaanguka, wanasimuliana, kuna upako pale. Wana masikio ya utafiti. Kule kwetu mahali fulani kuna kijana mmoja mdogo tu, kijana mdogo sana, mdogo tu, akafanya fanya mambo yake, akafungua fungua kanisa hapo, watu wakajaa. Walipokuja wa kwanza, yule bwana anafanya hivi, akifanya hivi, yaani akionyesha hivi mkono unarudi nyuma, wewe uliyesimama pale. Akiinua hivi unainuka, akilaza hivi unalala. Watu wakaenda kusema, jamani, kuna mtu ana upako. Akifanya mkono hivi unakwenda juu, akifanya hivi unaanguka, akifanya hivi chali, anasema kuna upako. Wakajaa. Masikio ya utafiti, masikio. Mwingine yeye anahubiri baba, akifanya hivi mguu paka mguu, akifanya paka, watu wasema yaani yule yeye akiinua mguu tu watu chali. Masikio ya utafiti. Wana masikio ya utafiti, wakajiwekea walimu makundi makundi. Yaani leo kama kuna kitu rahisi ni kufungua kanisa. Carlos akishiba ugali vizuri, akalala usiku na ugali ule umemwingia vizuri, anasema nimeota, nilichukuliwa na Mungu nikapelekwa mpaka kuzimu. Oh, haleluya! Kule kuzimu nilipopelekwa nimekuta kuna watu wanateseka kwenye moto. Oh, haleluya! Tena si tu wanaungua kwenye moto jamani. Malaika wakanionyesha kabisa mapepo nilipokutana nayo kule kuzimu, yalipokuwa yananiona yanamwagika tu yenyewe chali, yanaanguka. Oh, haleluya, yanaanguka. Alafu malaika akaniambia ukirudi huko duniani watakutu hivyo hivyo. Oh, haleluya. Na tena nikachukuliwa nikapelekwa mbinguni, nikaona watu kule wanakula nchi, wanalaa kweli kweli. Oh, haleluya. Tena hata wimbo wa Musa na mwana kondoo nilishaimba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu watajaa masikio ya utafiti. Maana nakupa visa na hicho anachokiongea, alikwenda kuzimu, alishiba tu maharage, kwa sababu kuzimu wapi? Kuzimu wakina nani wanaoungua sasa hivi? Nani alikufundisha kuna watu wanaoungua sasa hivi? Biblia ipi? Lakini kwa sababu watu wana masikio ya utafiti tayari, na akirudi huku kidogo, mtu mmoja pepo akimbia anafanya kama alikuwa kula ameanza ai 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 ai, yaani yule sio mpaka akusogelee, akikata tu hivi. Masikio ya utafiti. Masikio. Sasa Biblia inasema, nisikilize vizuri. Pengine hii ya kuwa na makundi makundi isingelikuwa ni shida sana, lakini shida inakuja ya kwamba watu hawa wamezigeukia hadithi za nini? Za uongo. Wamekataa kweli, wamekataa kweli. Utaniambia mwinjilisti, kweli ni kitu gani? Kweli nimewafundisha sana hapo. Kweli ni neno la nani? La Mungu. Hilo limewekwa pembeni. Watu hawa wamefika mahali kitu kikubwa kinachoambiwa watu ni miujiza, ni utajiri, basi kweli pembeni. Nasikia tu panda mbegu utabarikiwa, panda mbegu utabarikiwa. Yesu anasema mumepewa bure, toeni bure. Huyu anakuambia panda mbegu na kwa sababu wewe una masikio ya utafiti, hata hujui kusoma Biblia, unasema haleluya.
Watu watakataa kweli, watakataa neno la Mungu, wageukie hadithi za uongo, wageukie hadithi zisizo za kweli. Nami nataka nikuambie jioni ya leo, tunaishi wakati wa hatari kuliko unavyofikiri, kuliko unavyofikiri. Na asilimia kubwa ya watu watapotea kwa sababu hawajajenga imani kwenye neno la Mungu, wamejenga kwenye hadithi na mapokeo. Utaniambia mwinjilisti, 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 sawa, lakini pamoja na masikio ya utafiti. Sasa kuna mmoja aliniuliza, niambia mwinjilisti, mbona miujiza sasa? Miujiza. Sikia nikusaidie. 24:24 Mathayo. Yesu akasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watafanya ishara kubwa, na yumkini watawapoteza hata walio wateule. Angalieni, nimekwisha kuwaonya mbele. Sasa kumbe sio kila muujiza unaofanyika duniani ni wa Yesu. Nataka nikusaidie. Yesu ni kweli anafanya miujiza, lakini pia shetani naye anafanya miujiza. Utaniambia mwinjilisti, kama shetani anafanya miujiza atatumia jina lingine sio la Yesu. Nami nataka nikusaidie leo. Oh, kama ulizani hivyo umechanganyikiwa, umepotea sana. Wakorinto wa pili sura ya 11. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari ule wa 12 anzia mpaka wa 15.
12:15. Lakini nifanyalo nitalifanya,
Lakini nilifanyalo nitalifanya,
ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi,
ili niwapinge hao wanaotafuta nafasi wasipate nafasi,
ili kwamba katika neno hilo
ili kwamba katika neno hilo wanalojisifia waonekane kuwa kama sisi.
wajisifialo waonekane kuwa kama sisi. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo,
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, wanaotenda kazi kwa ila,
watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Twende.
Wala si ajabu,
Wala si jambo la ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Paulo anasema shetani anajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Alikadhalika watumishi wake nao wanajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki. Wewe ambao ulifikiri kwamba atakuja aseme kwa jina la shetani, umechemsha sana. Utaniambia wewe ni Paulo. Je, Yesu alisemaje juu ya hili? Mathayo, kabla sijakwenda nikuonyeshe sasa tufanyeje kwa yale mambo ya maibuko yaliyotokea, tufanyeje? Nitakuonyesha baadaye. Mathayo sura ya 7, msomaji wangu, 15 na 20.
Aha. Jihadharini na manabii wa uongo,
Jihadharini na manabii wa uongo.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo. Kondoo ni nani? Kondoo anamwakilisha Yesu. Wanaokuja wakijifanya ni wa Yesu, twende.
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Fungu la 20.
20. Ndiposa kwa matendo yao mtawatambua.
Ndipo sa kwa matunda yao mtawatambua.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana
Si kila mtu anayeniambia Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye anayefanya mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka.
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile,
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana.
Bwana, Bwana, hatukufanya, anasema
Ushaanza kuchanganya.
hatukufanya unabii kwa jina lako,
Hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndiposa nitawaambia dhahiri,
Ndipo sa nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi Kamwe.
sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Ondokeni kwangu ninyi mnaotenda kitu gani?
Maovu.
Maovu. Sasa nisikilize. Hawa wanamwambia Yesu, kwa jina lako tulitoa pepo, kwa jina lako tulifanya unabii. Wewe, mimi najua nimetoka pwani, najua Kiswahili vizuri. Kama Yesu angewaambia tusikuwajua, ningesema aha, huenda wakati fulani aliwajua, ila baadaye waliasi akuwajua. Lakini sentensi ambayo Yesu anaisema, anasema sikuwajua kamwe. Yaani hakuna wakati wowote ambapo kimsingi walikuwa na uhusiano na yeye, japokuwa walisema kwa jina la nani? Sasa swali linakuja, nani aliyekuwa anafanya hiyo miujiza nyuma ya pazia? Ufunuo 16 mstari wa 14. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara. Hizo ndizo roho za kitu gani? Za mashetani zinazofanya ishara. Kumbe usimpime mtu wa Mungu eti kwa miujiza. Hapana, mtu wa Mungu apimwi kwa kutenda miujiza. Mtu wa Mungu anapimwa kwa jinsi alivyosimama kwenye neno la Mungu na kwenye sheria ya Mungu, zile amri kumi. Anayezikataa, hata kama akisema moto ushuke kutoka mbinguni unashuka, huyo sio wa Mungu. Mimi nakusaidia, na bado tunapoenda yatakuwa makubwa zaidi. Hii ni mtoto bado. Wale wanaopenda tu kutojifunza neno, wamekalia tu kusubiri muujiza, watakwenda na maji wengi. Na ndio maana unakuta tangazo kubwa la biashara, hata injili inapohubiriwa, badala ya watu kuhubiri neno la Mungu, imebaki tu siku hizi, njoo utatajirika, njoo utabarikiwa, njoo tucheze kwa Bwana, haleluya. Basi watu wa dhambi ng'o. Ukibira mmoja akaniambia, kwa nini mwinjilisti unataja dhambi, unahubiri dhambi? Ungewaambia tu watu watubu. Sasa unatubu bila kutajiwa dhambi yako. Unatubu nini sasa? Ni danger. Tunaishi kwenye ulimwengu wa hatari sana. Isaya akasema, Isaya 8:20, na waende kwa sheria na ushuhuda, wasiposema sawa sawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Mimi nakusaidia, japo sio wote, lakini angalia wahubiri wengi hao unaosema wanafanya wengi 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 wengi, angalia wengi wana mapete. Siku hizi wameanza kuacha, wamegundua kama wamegundulika, wana mapete. Hata mwingine hana mke hana mume, ana mapete matatu manne. Na nikusaidie, akifanya lile pete lake hivi, pokea, lazima uende chini chali. Unapokea kitu gani? Unajua unachopokea? Sasa je, kama imani yangu nimejenga tu kwenye miujiza bila kufuata kile Mungu anachosema, eti kingine kwa sababu anafanya miujiza. Hivi kweli Mungu angekubali tu hata kama anakosea alafu afanye miujiza? Sio kila muujiza unaofanyika ni wa Mungu, si kweli. Wathesalonike wa pili, nikusaidie leo. Wathesalonike wa pili, msomaji upo au ushakufa?
Aha. Nipo.
Wathesalonike wa pili 2:9 mpaka 11.
2:9 11.
Mpaka 11, twende haraka ili nirudi pale sasa. Tufanye nini? Turudi.
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani,
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kazi kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya uzalimu kwa hao wanaopotea,
kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli
kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu atawaletea nguvu ya upotevu
Ehe. Kwa hiyo Mungu atawaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo,
wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli,
ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli,
bali walikuwa wakijifurahisha kwa udhalimu, katika udhalimu.
bali walikuwa wakijifurahisha katika uzalimu. Maliza.
13. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu.
Okay, inatosha, imetosha. Kwa hiyo Biblia iko wazi, iko wazi kwamba unapokataa kweli, unapokataa neno la Mungu, eti umeweka tu msingi kwenye muujiza kwamba Muujiza unafanyika, basi ukakataa neno, ukakataa sheria. Mungu anachokifanya anaruhusu roho ya upotevu itawale maisha yako. Sasa utaniuliza, hiyo roho ya upotevu itafanya kazi gani? Isaya 28 nikuonyeshe kazi yake. 28 Isaya. Baada ya hapo ninarudi sasa, mpango wa Mungu ulikuwa nini? Isaya 28. Nisomee msomaji wangu mstari wa 9, 13 hadi 14.
Atamfundisha nani maarifa?
Isaya 29, Isaya 29 sio 28.
29 aya 9 na aya ngapi?
Twende wewe, anzia hapo.
Ngojeni mstaajabu,
Ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Wamelewa wala si kwa mvinyo,
Wamelewa wala si kwa mvinyo, wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo.
wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo. Kwa maana Bwana
Wewe, kwa maana Bwana amemwagieni roho ya usingizi.
amewamwageni roho ya usingizi.
Atwende na umeanza kulewa, kumbe hapo hapo mbele. Haya, twende.
Amemwageni roho za usingizi,
Kwa maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi, ameyafumba macho yenu, yaani manabii,
amefumba macho yenu, yaani manabii, amefunika vichwa vyenu,
amevifunika vichwa vyenu, yaani waonaji.
yaani waonaji, na maono yote yamekuwa kwenu.
Nenda fungu la 13.
13. Bwana akanena, kwa kuwa watu hao hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao,
Bwana akanena, kwa kuwa watu hao wananikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao imefarakana nami, na kichwa chao walicho nacho kwangu mimi, lakini ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
bali mioyo yao imefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya mwanadamu waliofundishwa. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa,
Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hao. Kazi gani anayofanya Bwana?
kazi ya ajabu na muujiza,
Kazi ya ajabu na miujiza.
na akili za watu hao wenye akili zitapotea.
Kwa hiyo Mungu anachofanya, ataruhusu hiyo miujiza ya uongo iongezeke sana, kwa sababu wewe umelewa, umekataa ukweli, uendelee kulewa zaidi, upotee.
Bala.
Wamelewa sio kwa pombe, wamelewa si kwa mvinyo, wamelewa. Ndio maana unakuta mtu mpaka unamsomea fungu la Biblia bado anabishana mpaka na Biblia, anabishana naye, kalewa. Sasa nafikiri ukishalewa si unabishana hata unaona kabisa fungu limeandikwa, unabisha fungu, unalibisha, unabishia mpaka Biblia, si umelewa? Wewe unafikiri ni muziki? Kwa hiyo haukuwa mpango wa Mungu. Kwa hiyo kupitia kupapasa papasa dunia imeingia katika shida kubwa. Jana nilikuonyesha mpango wa Mungu ulikuwa ni nini, Waefeso 4:4 mpaka 6. Tunairudia hiyo fungu leo ili nikuonyeshe sasa kama mambo yamekuwa hivyo tufanyeje.
Waefeso sura ya 4:4.
4 mpaka 6, twende haraka.
Mwili mmoja, roho mmoja,
Mwili mmoja, mwili tulisema ni kanisa, mwili mmoja, kanisa moja, twende.
roho mmoja,
Roho ni mmoja, twende.
kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, imani moja, ubatizo mmoja.
Kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito mmoja. Bwana yuko mmoja tu. Imani moja, twende. Ubatizo mmoja.
Mungu ni mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote.
Mungu ni mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Sasa nisikilize, kama Mungu ni mmoja, Roho ni mmoja, kwa nini vikundi vikundi? Hiyo inaashiria roho sio. Uko pamoja na mimi? Uko pamoja na mimi? Utashangaa hata hao wanaosema sisi Bwana ni wa pamoja, sisi tuna roho, sisi tuna miujiza. Na wao pia akiamka kikundi chake pale, mimi cha kwangu ubwabwa kamili, cha kwangu ugali kamili, cha kwangu dona kamili, pale kila mmoja. Sasa kama roho ni mmoja inakuwaje? Huyu mimi radi ya upako, huyu mimi ngurumo, huyu mimi mafuriko, huyu kwa nini kama roho mmoja? Kwa nini? Sikia, utaniambia mwinjilisti, kama Mungu mpango wake ulikuwa ni huo, Bwana mmoja, imani moja, kila kitu kimoja, Kwa nini? Sasa mambo yameshafika huko, kuna sauti kila mahali. Huku ukikaa unaambiwa njoo, kuna ngurumo. Ukikaa huku unaambiwa huku kuna upako. Ukikaa huku unaambiwa huku kuna radi. Ukisikiliza redio leo utasikia kama vitendawili. Huyu anakuambia, je, unaota ndoto mbaya? Je, una mikosi? Je, unafanyaje? Je, unafanyaje? Zamani nilipokuwa mdogo nikisikia tangazo kama hilo, zamani wakati niko mdogo, ukisikia je, unaota ndoto mbaya? Je, una mikosi? Je, sijui una kitu gani? Je, sijui una kitu gani? Mwisho utasikia nenda kwa dokta fulani fulani. Siku hizi, je, una mikosi? Je, sijui una nini? Je, sijui una kitu gani? Je, sijui una kitu gani? Fika kwa mtu fulani. Ha. Kwa hiyo kuna sauti nyingi ambazo zinafika mahali zinawachanganya watu. Wafanyeje? Sikia, Mungu alijua ya kwamba tutafikia mahali kama hapo muda mrefu sana, na akatuwekea njia ya kutokea. Unajua ni njia gani? Yeremia 6:16.
Bwana asema hivi.
Yeremia 6:16 mpaka 19.
Bwana asema hivi.
Bwana anasema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani.
Simameni katika njia kuu, kaone mkaulize habari ya mapito ya zamani. Ni wapi njia iliyo njema?
Iko wapi njia iliyo njema?
Kaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Muende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi yenu.
Lakini walisema hawataki kwenda katika njia hiyo.
Walisemaje? Hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Nami naliweka walinzi juu yenu,
Nami naliweka walinzi juu yenu, wakisema, jamani, sikilizeni sauti ya tarumbeta.
wakisema, sikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema hatutaki kusikiliza.
Lakini walisema hatutaki kusikiliza.
Kwa sababu hiyo, sikilizeni enyi mataifa,
Kwa sababu hiyo, sikilizeni enyi mataifa, mkajue, e kusanyiko, ni jambo gani litakalotokea kati yao.
mkajue, e kusanyiko, ni jambo gani litakalotokea kati yao. Sikia e nchi, tazama, nitaleta mabaya juu ya watu hawa,
Sikia nchi, tazama, nitaleta mabaya juu ya watu hawa, naam, matunda ya mawazo yao,
naam, matunda ya mawazo yao, kwa sababu hayakusikiliza maneno yangu,
kwa sababu wamekataa kusikiliza maneno yangu.
tena kwa habari ya sheria yangu
Tena kwa habari ya sheria yangu wamekataa.
wameikataa. Yafaa nini niletee ugeni kutoka Sheba?
Inatosha, inatosha. Alijua kuna njia nyingi zitatokea. Nataka nikusaidie kwenda mbinguni, sio kama unakwenda pasiasi, kwamba unaweza ukazunguka sijui njia ya wapi, ukazunguka njia ya wapi ukafika pasiasi. Hakuna. Mbinguni njia ni hii moja. Mmoja aliniambia, unajua kama kule kwetu Dar es Salaam, ambia unajua kama unatoka Kibaha unataka kwenda Dar es Salaam, unaweza ukapitia Kisarawe, unaweza ukapitia Bagamoyo, unaweza ukapitia Mkuranga, zote utatokea Dar es Salaam. Mbinguni haiko hivyo. Ndiyo maana Mungu anasema simama katika njia kuu, uulize mapito ya wapi ya zamani. Yaani ufike mahali usimame njia pana. Huku kuna njia, huku kuna njia, huku kuna ngurumo, huku sijui kuna radi, huku sijui kuna upako, huku sijui kuna mafuta, huku sijui kuna kitu gani. Njia hizo. Sasa wewe simama katikati, uliza mapito ya wapi. Baadaye nitakwambia maana yake ni nini. Lakini Biblia inasema Mungu akasikia sauti za watu zikisema hatutaki kwenda katika njia hiyo, hatutaki, sisi hatutaki. Unajua kwa nini hawataki? Kwa sababu wana njia zao. 14:12 Misali inasema iko njia ionekanayo kuwa njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Narudia tena, iko njia ionekanayo kuwa ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake asemi, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Anasema mwisho wake ni njia za mauti, kwa maana ziko nyingi. Jirani yako kuangalia watu wengi, kuangalia watu wengi. Akishaona watu wengi anasema wote hawa, kundi lote hili linaweza kukosea kweli, Mungu anaweza kulichoma lote hili. Sasa sikiliza msimamo wa Yesu, kitabu cha Mathayo 7:14. Msomaji twende, nataka baadaye tuende kwa haraka niwaonyeshe njia kuu ni kitu gani, lakini niwaonyeshe hatari iliyoko kwanza. 7:14 Mathayo,
7:14.
anzia 13.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Ingieni kwa kupita Ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana inayokwenda upotovuni, nao ni wengi wanaoingia katika mlango huo, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga inayokwenda uzimani, na wanaoiona ni wangapi?
Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotovuni, nao ni wengi waingia kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, na waiona ni wachache. Wachache.
Ni wachache. Kwa hiyo Mungu sio Mungu wa wengi wapi? Ndiyo maana nikusaidie. Wakati wa gharika, watafiti wa Biblia wanagundua kwamba dunia ya wakati wa Nuhu ilikuwa na watu bilioni 8. Bilioni 8. Katika watu bilioni 8 waliokolewa watu 8 tu. Mungu aangalie wingi wako. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Mlango mwembamba ndio unakuta hapo unaambiwa siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Mlango mwembamba. Unaambiwa usinywe pombe, mlango mwembamba. Unaambiwa usile kitu moto, mlango mwembamba. Unaambiwa usile panya, mlango mwembamba. Njia imesonga. Na wakati fulani unapoamua kufuata, wengine wanakuchukia, wanakutenga, lakini wewe songa mbele. Bwana asifiwe. Na jana nikawaambia, ukishasikia mtu anakwambia kwetu ni tambalale, na nyimbo siku hizi mmetungiwa tambalale kwa Yesu ni tambalale, tambalale kwa Yesu hakuna milima, tambalale. Hilo njia hilo la tambalale ni pana, unakwenda motoni mpendwa. Yesu anasema jitahidini kuingia kwenye mlango ulio mwembamba, njia imesonga, sio tambalale, sio tambalale. Lakini pia nikupatie kauli ya mwisho Yesu juu ya watu wachache. 12:32 Luka anasema furahini enyi kundi dogo, kwa maana Baba yenu wa mbinguni amependezwa kuwapa ninyi ufalme. Furahini enyi kundi dogo. Sasa nikusaidie, unaposoma nikuonyeshe hatari ya kufuata tu wingi wa